Na bahati nzuri watumishi wangu wa halmashauri ya Temeke ama manispaa ya Temeke angalau wamekwisha anza kunielewa ni mkuu wa mkoa wa aina gani. Wananchi na ninyi, ipo siku pia mtanielewa vizuri kwamba mkuu wa mkoa ni mkuu wa mkoa wa aina gani. Kwanza napenda uwazi, alafu nachukia ubabaishaji. Nachukia ubabaishaji na naweza nikakukurupukia hadharani bila hata haya, kwa umri wako, kwa umbile lako na kwa umbo lako. Kwa hiyo nikisikia mahali kuna ubabaishaji, kuna rushwa zisizoangalia haki za watu, hakuna commitment, watu wanakuwa hawana huruma, inakuwa ni mbaya. Kwa hiyo mimi ni kwenye mazingira kama hayo huwa nabadilika, na hautakuwa rafiki yangu maishani mwako kote kabisa. Kwa hiyo nilikaa na wenzangu hawa nikawaambia, nimeliona soko hili limetekwa na madalali, na kama mtanibishia nitawaeleza majina yote. Na nikasema msingi mkubwa wa utekaji huo unafanywa pia na baadhi ya watumishi ambao mimi ni mkuu wa mkoa na wao ni watumishi. Kwa hiyo nilitoa onyo kwamba turekebike na tujirekebishe wote. Uroho wa kutamani kila mali hautatufikisha popote. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa umma lazima tujenge kiasi ili kila mmoja aweze kunufaika kwa keki ya taifa. Na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilisema sisi viongozi waliotuteua tukifanya vitu vya hovyo na watumishi wenzetu, wananchi wanamchukia rais aliyetuteua sisi. Tukifanya matendo mema, matendo ya huruma, matendo yanayogusa watu, ni sifa kwa rais wetu. Kwa hiyo naamini kabisa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Mapunda, yeye pamoja na mkurugenzi, mstahiki meya, wakuu wa idara na watumishi wote, madiwani, watakuwa pia wamejifunza kitu kizuri kwamba kama kesho tunaanzisha miradi ya namna hii, kwanza anayepaswa kufikiriwa ni Mtanzania wa kawaida kuliko wewe kiongozi kwanza. Sio kwamba sisi hatuhitaji vibanda, lakini lazima uangalie uhitaji mkubwa upo kwa nani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu alitoa fedha hizi ili pia tufanye biashara. Mstahiki Meya, niliwahi kuambia kwamba sasa halmashauri ya Temeke inatakiwa ianze kuwa na mikakati ya kibiashara. Leo jengo hili limejengwa kwa bilioni 2 na karibu milioni 400. Mkianza kodi za shilingi 20,000 kwa sababu ni serikali, mtawapa nafasi madalali wawaibie zaidi watu. Na ndio maana tumesema kodi ni 300,000 kwa uwazi, ni 200,000 kwa uwazi, pamoja na kodi zingine ambazo zimeorodheshwa. Pale Mwenge kuna bwana mmoja amejenga frame pale, frame moja shilingi milioni 3, na ni frame zaidi ya 100, na zote hakuna hata moja isiyokuwa na mpangaji. Na mimi vile vile nimewaambia, kwa kuwa pia serikali imejenga soko pale kwa pesa za Rais Samia kwa bilioni 9 na milioni 500, kodi zake zitacheza humo humo, kodi zake zitakimbilia, zitapiga humo humo. Na kama kutakuwa kuna msamaha kidogo sana, kwa sababu bilioni 9 na milioni 500 lazima pia zikusanywe zikajenge tena mahali pengine penye Watanzania wanaohitaji. Dar es Salaam tuna masoko mazuri kabisa 103. Lakini katika masoko 103 tuna soko mojawapo la Magomeni limetengenezwa kwa zaidi ya bilioni 6, ila kwa mwaka mmoja linazalisha Milioni 41. Yamekaribishwa madalali yanayomanga hela hapo, halafu serikali haipati pesa. Kuna soko jingine pale lilikuwa linaitwa Mabibo, kwa miaka yote zaidi ya milioni 900 zinazokusanywa hazijawahi ingia serikalini. Halafu nilipokwenda pale, kuna wazee wakainua pale, niliwaangalia kutoka chini mpaka juu, halafu niliwaambia mkome kwelikweli. Hicho hoja yangu ya msingi ni kwamba serikali inakusanya kodi kwa Watanzania. Baada ya kukusanya kodi, inarudisha kodi ili iweze kufanya kazi ya maendeleo kwa Watanzania. Lakini pale kulikuwa kuna mnyororo wa ulaji. Halafu mtu anasimama kwa confidence kabisa kwamba huyu mkuu wa mkoa ametuonea sana. Kwa kusisitiza kwenye maeneo kama haya, tufanyane utani wowote mnaotaka, lakini kamwe msije mkapeleka kidole kwenye jicho la dola. Mkipeleka kidole kwenye jicho la dola, kitakachotokea ni kitu cha tofauti sana. Kwa ninyi ndugu zangu wana Mbagala, naomba niwaambie, mkuu wa wilaya nimemwambia kwamba peke yake hataweza. Na jimbo hili pia tumebahatika, tunaye ndugu yangu cha urembo. Mambo yanasukumwa kwa rais kwa pamoja, kwa nguvu za pamoja. Baada ya hapo, hii Mbagala haitakuwa maskani ya watu wa hovyo, pataendelea kuwa maskani pa watu wastaarabu na maskani pa watu wanaohitaji maendeleo. Hizi barabara za mwendokasi mnazoziona zitaita watu, watakuja Mbagala. Mtu atakuwa anaishi Mbagala, anakwenda kufanya kazi zake kama kawaida mjini. Kwa population ya Mbagala itaendelea kuongezeka. Hizo hospitali zinazojengwa zitainvite watu. Haya masoko yataleta watu. Kwa hiyo nimewaambia wenzangu hawa, ni muhimu tufikirie kujenga tena soko kubwa kama lile soko la Kariakoo, ili upande huu nao uwe na soko kubwa la kimataifa ambalo linazuia wafanyabiashara wanaotoka Lindi, Mtwara, badala ya kwenda Kariakoo kufanya ulanguzi wa mali, wanakuja kufanya hapa Mbagala. Kwa hiyo badala ya kuwa hata na gesti za masaa mawili mawili ambazo ni uchafu, mnakuwa na gesti na lodge za kimataifa. Badala ya kuandika vigesti kwamba 2000 si kwa muda gani, badala ya Mbagala kuwa na maeneo ya madangulo, inakuwa ni Mbagala yenye miradi mizuri ya kimataifa. Kwa hiyo tumepanga kwamba masoko yote lazima tuyaboreshe, na tumepanga kuanza kuweka uwekezaji huo, na Mheshimiwa Rais ameridhia. Kwa hiyo tutaomba hela kwa Mheshimiwa Rais, tutakusanya na tunazozikusanya kwenye halmashauri zetu, tutaomba na mikopo ya benki. Nilikuwa namwambia mstahiki meya kwamba leo mmejenga hapa kwa bilioni 2 almost na milioni 400, lakini mtaalamu ametuambia kodi kwa mwaka inaweza kaingia kama milioni 730. Maana tunahitaji miaka mitatu tu tunakuwa almost tumemaliza deni. Kwa hiyo kama tumemaliza deni kwa miaka mitatu kwenye majengo kama haya ambayo yata exist kwa zaidi ya miaka 15 20, maana yake tunaweza tukajiamini kukopa hata bilioni 50 kama tukiamua kuwa na miradi mizuri na endelevu yenye ustawi mkubwa kwa taifa letu. Kwa hiyo tuondokane na ile mambo ya 10,000 10,000, 2,000 2,000, 3,000 3,000. Kwa sababu wewe ukimkodisha mtu pale kwa 20,000, kwa dalali atapeleka 200,000. 180,000 atabaki nazo yeye. Alafu 20,000 atakulipa wewe. Sasa hiyo ni kazi yenu ninyi kuangalia kwamba tunaendaje ili maisha yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo natangaza rasmi kwamba utaratibu huo ambao mkuu wa wilaya umeniambia hapa pamoja na wataalamu wote, sasa mzindue soko lile, soko lile liendelee kufanya kazi, na tujipe muda Muda usiozidi mwezi mmoja, kwamba baada ya mwezi mmoja ambaye hajafungua pale hayuko serious kufanya biashara. Kwa leo ni mwezi wa 11, tunajipa mpaka mwezi wa kwanza, mpaka mwezi wa kwanza, kabla mwezi wa kwanza tarehe 30 mwezi wa 12, angalau soko hilo liwe limekwisha pamba moto. Kwa wale wote ambao watakuwa wamebahatika kupata, kaanzeni biashara.
Asemaje?
Mkiendelea kupafunga funga hapo, tutauza tena, ili tusababishe mgogoro, na tutaenda mahakamani. Mkienda mahakamani, tutaweka ombi, kesi huku inaendelea, kibanda kisifungwe, kiendelee kufanya kazi kwa 600,000 badala ya 300,000. Kwa hiyo tumeelewana mkuu wa wilaya, kazi iendelee.